Bwana asifiwe, wapendwa wa Bwana. Kwa majina naitwa Aidan Johansen. Leo kuna kitu nataka tuzungumze ili kesho tusije tukasema mbona jambo limekuwa kama hivi. Leo nataka tuongelee mbona watu wanasema kuna laana. Je, laana ni nini? Au mbona laana zinatupata? Au laana zinatoka wapi? Laana huwa inatokea katika njia tofauti tofauti. Wengi tunatembea na laana ambazo hatujui chanzo ni nini. Lakini nataka nikueleze leo kuna vyanzo tofauti tofauti vya laana. Namba moja, kuna laana ambayo hutoka kwa Mungu. Namba mbili, kuna laana za kujitakia au binafsi mwenyewe, na kuna laana zinazotoka kwenye mamlaka au viongozi au wenye wako juu yako. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinasababisha laana, na kadiri tunavyosonga tutaweza kuongelea moja baada ya nyingine, lakini kwa huu muda mfupi nataka nikupitishe katika aina ya kwanza. Mbona Mungu tunasema ni kama Mungu ndo chanzo cha laana? Tutaenda katika kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 29. Kama kuna kitabu hapo utajisomea ambavyo vyote vilivyotokea katika laana ambazo Mungu aliwapea wana wa Israeli na baadaye zikawafuata. Hii ni hukumu kali ya Mungu, ingawa daima anatamani watu wamrudie yeye. Mbona laana? Kitu cha kwanza, laana ya Mungu itakutokea pale utakaposhindana na watumishi wa Mungu watakaopigana na wanangu Wayahudi, wana wa Israeli. Mtu atakayepigana na wana wa Israeli, laana ya Mungu itakuwa juu yake. Je, wana wa Israeli ni akina nani? Ni wale watu ambao wako chini ya pendo la Mungu. Kama una tabia ya kupigana na watu ambao wako chini ya sheria ya Mungu, ambao wamekingwa na Mungu kila pande, basi jua laana ya Mungu itakufuata. Namba mbili, kutotii utaipata katika Kumbukumbu la Torati 27:11 hadi 26. Hapo ndipo Mungu alizitoa amri 12. Najua nyote mnazijua amri 12. Usipotii zile amri 12, basi na wewe uko chini ya laana ya Mungu. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, usikose katika sehemu inayofuata. Mengi nimekuandalia kwa ajili yako, ili kesho usijejiuliza mbona nafuatwa na mambo kama haya. Nataka tujifunze pamoja ili tuweze kuelewa na tuweze ishi katika ulimwengu wa amani na wa furaha.